Hi everyone, how are you doing? I hope you are good. So this is session 2. Mwanzo tulikuwa tunazungumzia kutokana na umuhimu wa kujifunza online course. For sure online course ni muhimu sana, hasa kutokana na kipindi hiki cha sayansi na teknolojia. Yeah. Watu wengi sana tuko busy sana na kazi, tuko busy na mambo mbalimbali. Sisi kama binadamu tunakuwa busy sana. Kwa hiyo ukitaka utafute comfortable time kwamba wewe ukae ndio usome comfortable, huwezi kupata. Ndio maana kukawa na hizi online courses. Kama mimi hapa ni mwalimu nafundisha English course na napatikana mkoa wa Dar es Salaam. Naitwa Mtunzi wa Kujitegemea. Ukienda Facebook utanikuta kwa jina la Mtunzi wa Kujitegemea. Na Instagram pia ni Mtunzi wa Kujitegemea, na hapa YouTube pia ni Mtunzi wa Kujitegemea. Mimi nafundisha English course. Basically nilikuwa nafundisha sekondari katika masomo ya mathematics and geography kwa sababu mimi nilisomaga AGM, kwa hiyo nilikuwa nafundisha masomo hayo, lakini sana sana na specialize kwenye mathematics. Lakini nimeona English imekuwa kidogo ni kitu ambacho nipo passion zaidi, alafu ni kitu ambacho nakiweza zaidi ya hivyo, kwa sababu kutokana na experience nilionayo, nilikaa na wazungu ambao walikuwa hawajui Kiswahili kabisa. Kwa hiyo nilijifunza, na pia nina uzoefu wa kufundisha almost sasa hivi ni miaka 7 tangu nimeanza kufundisha, niki include na kufundisha masomo mengine, lakini English peke yake is almost 3 years now kufundisha English course. Kwa hiyo kitu ambacho na experience nacho, nafanya online course na ni kwa gharama nafuu ukilinganisha na kozi zote ambazo huwa zinafundishwa kwa hapa Dar es Salaam. Kutokana na experience nilionayo, gharama ambazo zinafundishwa ni kubwa sana, lakini mimi gharama zangu ambazo nafundisha ni rahisi, sio kutokana tu na kwamba gharama ninazotoa ni ndogo kulingana na ni kitu ambacho nipo passion nacho, sipo zaidi kwa ajili ya maslahi zaidi, no, nipo zaidi ya kusaidia watu. Najua kutokana na ulimwengu tulionao sasa hivi, karne tulionao sasa hivi, lugha ya Kiingereza ni kitu ambacho basically hakiepukiki, kwa sababu hiki Kiingereza utakitumia katika masuala yako mbalimbali ya biashara, masuala ya ujasiriamali, masuala ya masomo. Let's say kama ni mwanafunzi wa university au college yoyote, hata kama ni VETA au wapi au sekondari, English itakurahisishia katika mambo mengi sana. Lakini pia kama wewe ni msomaji wa vitabu itakurahisishia sana. Kama unavyojua kwamba vitabu vipo vingi sana ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili ni vichache sana, na vingi vimekuwa vimetafsiriwa tu, lakini vingi vipo kwa Kiingereza. Kwa hiyo ukitaka upate ile content yenyewe ya kitabu inabidi kidogo uwe vizuri katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo na baadaye na expect kuwa na review baadhi ya vitabu hapa, nafunza kuwa na preview YouTube channel yangu kwa ajili ya kufanya sum up, summarize vitabu ambavyo vimeshaandikwa. Basically hakuna kitu ambacho sasa hivi hakijaandikwa, vitu vingi vimeandikwa. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivyo kwa sababu najua sio watu wote ambao wanajua lugha ya Kiingereza. Kama unavyojua sasa hivi tuko almost bilioni 8 sasa hivi dunia nzima. Kwa hiyo nusu ya hao tu ndio ambao wanaweza kuongea Kiingereza vizuri, na hili tatizo sio kwa Waswahili peke yao, hili tatizo lipo pia kwa nchi nyingine hajui pia Kiingereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeona lengo la kuanzisha hii programu yangu ambayo nimeianza almost ni miaka 3 sasa hivi, lakini sikuwa zaidi kuja kwenye social media kwa ajili ya ku advertise. Hii sasa hivi nimeona nifanye hivyo kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Nilikuwa tu nafundisha bila kufanya advertise yoyote ya post au flyers au vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibuni sana, na kama nilivyotangulia kusema kwamba nipo mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, na namba huwa ambazo natumia ni 0718851256 au 0767929502. Labda nirudie namba yangu haraka haraka ni 0718851256 au Vodacom ni 0767929502. Na kwa Tanzania ni bei ambayo nafanya of course ni affordable kwa sababu ni shilingi 30,000 online, nasoma kwa shilingi 30,000 tu, ila kwa wale ambao watakuja darasani ni 50,000 kwa sababu itabidi ulipie na vitini moja na ada ile ni mwezi mzima, ile unaotoa ni mwezi mzima. Kwa hiyo tutafanya mentorship ya kitu hicho kushirikiana, tutakuwa tunafanya Zoom meeting kwa wale online na pamoja na kutumia program nyingine. Of course utapata material ya kutosha, video za kutosha, content zote utapata kusiliana. Kwa hiyo kutokana na ubize ulionao, au let's say wewe unaweza ukasema labda mimi nitakuwa nakuja darasani, sawa, njoo darasani, lakini let's say kuna siku umepata excuse hujaja darasani, sasa tukakuingiza katika program ya online ambapo wewe umelipia darasani shilingi 50,000, lakini kutokana na umepata excuse yoyote itabidi kuingize katika programu ya online kwa siku ile ili usije ukakosa kipindi, lakini next time ukipata nafasi utakuja kuendelea na kipindi kama kawaida. Lakini unaweza ukanifanyia favor ukasubscribe channel yangu, au kama utakuwa na maoni zaidi unaweza ukacomment kitu chochote, kwa sababu mimi nilikuwa sijatoka, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, nilikuwa sijatoka kwenye social media kama hivi kwa advertise, lakini kutokana na sasa hivi teknolojia na nini, ndio maana nimekuja kwenye social media, lakini haimaanishi kwamba ndio naanza field hii. Of course kuna live moja nilienda, nadhani kama ni Facebook au ni wapi, nilifanya live moja, watu wakawa wananiuliza kwamba sasa kwa nini sometimes una advertise kwa Kiswahili. Of course kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ni second language, English is our second language. Kwa hiyo sio wote wanajua. Kwa hiyo ninapokuwa na advertise kwa Kiswahili, ina maana itanisaidia mimi kuweza kufikia ujumbe kwa urahisi kwa watu wengi. Kama nilivyosema kwamba lengo ni kwamba kufikia watu wengi. Mimi kitendo cha kuacha kufundisha watu wachache, watu 45, lengo langu ni kwamba nifikie watu wengi zaidi duniani. Na hilo ndio lengo langu, kwamba lengo ni kusaidia watu wengi zaidi duniani. Lakini pia kabla sijamaliza session hii, nataka nitoe ushauri kidogo kwa watu wote, vijana, wazee na rika zote, wanafunzi na wengine wafanya biashara, kitu kama hicho. Jamani, kutokana na huu busy uliopo na wewe labda unashindwa kwenda kuji upgrade, kujiongeza kielimu, let's say unaweza ukafanya program za online course, lakini pia kama upo busy sana unaweza uka apply Open University, ukasoma program zako pale, ukachukua bachelor, ukachukua zako PhD au masters, vitu kama hivyo kwa kutumia online kutokana na busy, kwa sababu let's say unaweza ukawa upo kazini at the same time tena unatakiwa usome. Kwa hiyo sometimes kufanya program ya kuweza kuorganize timetable kidogo, ile schedule inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo kitendo hicho kinaweza kukufanya wewe ukachukua muda mrefu sana kwenda kusoma. Kwa hiyo ili kuepusha tatizo hilo, ndio maana kukawa na online courses kwa ajili ya usije ukawa na excuse yoyote ya kuacha kusoma. Kama unavyojua, education is a continuous process, ni kitu ambacho hakiishi, na wengi wanadhani labda ukisha graduate labda ndio mwisho. No, no, sio mwisho. Your life doesn't end in the examination room. Ukishatoka pale, zile ni kama appreciation unapewa, lakini kuna life after graduating. Kwa hiyo ndio maana kukawa na hizo online course. Kwa hiyo karibuni sana. Labda nirudie mawasiliano ni kwa Vodacom 0767929502 au Tigo ni 0718851256. Kama utakuwa na ushauri wowote basi Utaweka hapo katika comment, lakini unaweza ukanifanyia favor kwa subscribe katika channel yangu kwa ajili ya kupata content nyingi zaidi. Kama nilivyosema kwamba next time nitakuja na program pia za kufanya review ya vitabu mbalimbali. Kuna vitabu ambavyo vina content nzuri kama of course kuna vingine ni popular tu vitabu, lakini nitafanya preview. Kuna vitabu kama The Millionaire Next Door ambayo kimeandikwa na Danko, lakini pia kuna Think and Grow Rich, kuna Business School, hata Rich Dad Poor Dad. Yani vitabu vyote tu tutakuwa tunafanya preview hapa, kwa sababu wengi wanapenda kusoma vitabu, ila lugha kidogo inakuwa changamoto, wanashindwa kuvielewa, na wengine wanavijua, lakini kutokana na ubize walionao wanakosa muda wa kuvipitia. Kwa hiyo nitakuwa pia nafanya programu hiyo ya kufanya review ya vitabu mbalimbali. Of course swala la kujifunza ni swala ambalo ni endelevu, ni swala ambalo ni consistency, sorry. Swala la kujifunza ni swala ambalo ni consistency. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivyo kwa channel yangu itakuwa ina base na vitu hivyo, swala la kupromote English course zangu pamoja na swala hilo la preview vitabu mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana, kama utakuwa na suggestion yoyote unaweza ukaweka katika comment. Lakini pia na expect kuongeza walimu. Of course nataka niongeze walimu, lakini hili nitaliweka official next time katika live ambayo itafuata, nadhani ni kesho, nitatoa idadi ya walimu ambao napenda ni waongeze niweze kusaidiana nao katika programu hii. Lakini of course mwalimu ambao namtaka ni mtu ambaye of course ni profession, ni mwalimu by profession, lakini pia ana experience almost hata kama ni mwaka mmoja, kwa maana kwamba hata tukifundisha na wanafunzi wakitoka wawe kweli wako vizuri, almost awe na experience ya 2 years inatosha. Ya basic lazima ni balance gender. Kama nikichukua walimu wa kiume na walimu wa kike, kozi pale tuna uhaba kidogo, naweza kusaidia. Kwa hiyo asante sana kwa kusikiliza, asante kwa muda wako pia. Peace and love. Endelea kufuatilia channel yangu, kumbuka kucomment na kusubscribe katika channel yangu of course, ili kuweza kupata content nyingi zaidi. Karibu sana, Mtunzi wa Kujitegemea, Dar es Salaam Online English Course. Warm welcome. Bye.